Hatimaye Rigathi Gachagua amejitokeza hadharani na kutoa kauli juu ya kile alichofanyiwa siku ya jana kwenye msiba wa Erastus. Katika hali isiyokuwa ya kawaida na isiyotarajiwa, aliyekuwa naibu wa rais wa Kenya Rigathi Gachagua pamoja na wabunge wengine wa nchi hiyo wanaomuunga mkono wamelazimika kukimbia kutoka kwenye moja ya eneo walikokuwa wamejumuika na waombolezaji wengine kushiriki mazishi. Inaelezwa kuwa wakati wakiwa kwenye hafla hiyo ya mazishi eneo la Ngarariga, Limuru, kaunti ya Kiambu nchini humo, baadhi ya vijana ambao awali walionekana kama sehemu ya waombolezaji walianzisha vurugu wakati ambao aliyekuwa mbunge wa Limuru Peter Mwathi alipokuwa akizungumza na kutoa salamu za rambirambi msibani hapo. Katika vurugu hizo ambazo zimesababisha uharibifu wa mali na majeruhi kadhaa, huku sababu za vurugu hizo zikiwa bado hazijafahamika mara moja. Kama tulivyoona, hao walioleta vurugu kwa kiasi kikubwa, mawe na zana nyingine walizokuwa wanatumia walikuwa wanalenga kwenye eneo alikokuwa ameketi Rigathi Gachagua na watu wake. Na hata alipoinuka kukimbilia kwenye gari yake, unaona walikuwa wanamfuata. Maana yake ni kwamba walikuwa wanamlenga yeye mwenyewe, na ukweli ni kwamba wale si wananchi wa hapa. Shuhuda mmoja alieleza miongoni mwa watu waliojeruhiwa katika vurugu hizo zilizotokea kwenye msiba wa Erastus Nduati. Mimi nilikuwa nimesimama, ghafla nikaona kitu kizito kimenigonga na kuanguka chini, lakini wakati nikiwa pale chini naugulia maumivu na damu zinatoka kichwani, ndipo nilipoona mawe mengi yanarushwa, nami kuona wazi kuwa pengine nimegongwa na jiwe, mmoja wa majeruhi akieleza. Licha ya kwamba sababu ya moja kwa moja ya uwepo wa vurugu hizo hazijafahamika, lakini inadaiwa kwamba huenda kundi la vijana hao lilikuwa haliko tayari kushuhudia Gachagua akizungumza kwenye msiba huo. Awali wakiwa msibani hapo, mbunge wa sasa wa Limuru John Kiragu alikataa kukaa sehemu moja na naibu rais huyo wa zamani na wabunge wenzake katika eneo lililotengwa maalum kwa ajili ya viongozi. Badala yake aliamua kwenda kukaa eneo la wananchi wa kawaida, huku ikibainika wazi kuwa mbunge huyo ni sehemu ya waambata wa karibu wa rais wa Kenya Dr. William Ruto. Mbunge amekuja hapa lakini amekataa kukaa sehemu ya VIP, amekuja kukaa sehemu ambayo hakustahili kukaa, na kuanzia hapo tulianza kuwa na wasiwasi, tukajua eneo hili si zuri, shuhuda wa pili alieleza. Kwa upande wake mbunge huyo amekana kuhusika na mpango huo muovu uliotengenezewa taswira ya siasa ya chuki msibani. Badala yake amejitetea kuwa endapo angekuwa ameratibu vurugu hizo basi yeye asingedhurika, maana angechukua tahadhari mapema, lakini haikuwa hivyo. Kama mimi ndiye niliyepanga vurugu zile, siningeumia, siningejua namna ya kujikinga, lakini mimi nimepigwa na hata baadhi ya watu wangu wa karibu nao wamepigwa, na hata gari yangu pia imeharibiwa vibaya, mbunge wa Limuru. Hata hivyo, mjadala mkubwa unaoendelea sasa nchini Kenya kuhusiana na kizaazaa hicho ni kuhusiana na taarifa zinazodai kuwa hayo yote ni matokeo ya mivutano, migogoro na chuki za kisiasa zinazoendelea waziwazi baina ya timu mbili kwa sasa, yaani upande wa naibu wa rais wa zamani Rigathi Gachagua na ule wa rais wa Kenya Dr. William Ruto. Kwa upande wake Rigathi Gachagua amesema kama Wakenya wanavyojua, mapema wiki hii serikali iliondoa sehemu za mwisho za usalama wangu zilizokuwepo baada ya mchakato wa kung'olewa madarakani ambao tunaupinga. Hata hivyo, hatukuweka suala hili wazi kuhusu uamuzi wa serikali, ingawa matarajio yalikuwa kuwa kila Mkenya. Ni vigumu kuelewa kwamba mtu yeyote aliyewahi kuhudumu katika ngazi ya serikali niliyohudumu angetunzwa na serikali hata baada ya kutoka madarakani. Hata hivyo, sasa inaonekana kama uamuzi wa kuondoa usalama wangu Ulikuwa ni kuacha nikiwa wazi kwa aina ya shambulio tuliloliona siku ya jana. Siku ya jana nilikuwa katika huduma ya mazishi huko Limuru kwa kijana aitwaye Erastus Nduati. Wakati tulikuwa tukijiandaa kumzika kijana huyo, majambazi walitushambulia sisi na waombolezaji wengine waliokuwepo wakiwemo watoto. Majambazi hao walikuwa na mawe, mapanga, vipande vya chuma na fimbo. Waliwashambulia waombolezaji waliokuwepo kwa kutawanyika kiholela na kutumia silaha walizokuwa nazo. Kundi fulani lilinifuata nilipokuwa nikielekea kwa gari yangu, ambapo walilishambulia gari langu kwa mawe na vipande vya chuma. Tulilazimika kuondoka kwenye tukio hilo tukikabiliana na mvua ya mawe. Hali hii ni ya huzuni kubwa na ni pigo kubwa kwa serikali ambao kwa wazi walihusika katika matukio hayo. Tunakumbuka hasa familia ambayo ilikuwa na mpendwa wao kwenye jeneza ambao walilazimika kukimbilia usalama licha ya majonzi yao makubwa. Hatutachokozwa kuondoka katika kusimama na Wakenya wanaotuhitaji katika nyakati zao za shida. Tunategemea tu kwamba kipindi hiki cha aibu hakitajirudia tena. Hayo ndiyo maneno ambayo ameyazungumza Rigathi Gachagua mara baada ya tukio lililomtokea siku ya jana alipokuwa kwenye msiba wa Erastus Nduati. Kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako ama ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii ni Habari Kiganjani. Endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.